Naona washabiki wa klabu ya Yanga sasa design kama gari limewaka hivi.
Here we go. Tumeacha watoto wadogo wafanye mambo yao, watu wazima tukija kufanya mambo yetu tunafanya kwa ukubwa wake na kwa upana wake. Kwa hiyo ndo mida yetu hii, watu wazima. Muda wenzetu hata wajafikisha masaa 20 na kadhaa walipoenda huko ambapo hatupajui. Wenye nchi ni wananchi obviously, nadhani najua hizo nyingine ni propaganda, ila siku zote wenye nchi ni wananchi, na ndo tunafanya yetu, ndo muda wa wakubwa au kufanya ya kwetu, ndugu yangu.
Na mara nyingi uongozi wa Yanga wanaamua kutenga muda wa usiku kama ndo muda sahihi kuweza kutambulisha majembe yao mapya. Siku ya leo majira saa 2 wamesema wanakwenda kutambulisha mtu mwingine, na taarifa za ndani kabisa nikasema nikutafute wewe ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na klabu ya Yanga, bila shaka utakuwa unafahamu ingizo gani jipya linakwenda kutokea muda huu.
Yanga siri hazivuji bwana, sio kama timu nyingine, wiki kabla, mwezi before, siku kabla ya, unajua kabisa timu fulani inaenda kumtambulisha mtu fulani, lakini Yanga siri zipo zinatunzwa kama ulivyoona kwenye mitandao yetu ya kijamii, peji za klabu, account rasmi za klabu zimeweza kusema wana surprise kwetu sisi wananchi saa 2:15, saa 2:15. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kwa kungoja kuona wametuandalia vitu gani, kama ni mchezaji sawa, kama ni kipa au kama ni kocha wa magolkipa, kama ni winga, kama ni beki, kama ni nani, tunamsubiri. Uzuri muda ndo wakati sahihi utaoamua ni nani anakuja Young Africans kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunaisubiri hiyo saa 2, lakini ninavyosikia za ndani wengi wanasema ni Maxi Mpia Nzengeli. Kama ni yeye tunabariki uwepo wake, kama ni Jonas Mkude, kama ni kuongeza mkataba kwa Fiston Kalala Mayele, ni jambo la muda kusubiri kuona nini kinaenda kutokea saa 2 na dakika 15 kama walivyosema viongozi. Unajua Yanga siku hizi imeshafika level ambayo tuko tofauti na wenzetu. Muda sisi tunazindua wiki yetu ya mwananchi, muda sisi tunatangaza tunaenda kufanya kilele cha mwananchi tarehe 22 mwezi wa 7. Wenzetu hata jezi hawajazindua. Kwa hiyo sasa hizi Yanga hatuko tena kucompete na viklabu vya Tanzania au vya East Africa Mashariki, ila tunaenda ki system yetu, tuko dunia yetu nyingine tofauti na vilabu vingine hapa Tanzania kama sio East Africa na kati. Kwa hiyo acha tusubiri tuone nini wametuandalia.
Utabiri wa wengi kama ulivyosema, wengi wanasema huenda kawa Maxi kama alivyoweza kuzungumza. Hebu tujaribu kuangalia kiupana zaidi uongozi ama kwa jinsi ama formation ya klabu ya Yanga, unahisi Maxi ni mtu sahihi kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chenu?
Ya, Maxi ni mtu sahihi kwa wanaomfahamu. Maxi Mpia Nzengeli ni kiungo mshambuliaji namba 10, sometimes anaweza akatumika kama namba 11 akacheza kwenye wing na akakupa kilicho bora miguuni mwake. Kama atafanikiwa kusaini kandarasi kuitumikia klabu ya Young Africans katika mitaa ya Twiga na Jangwani, anaenda kuofa kitu kikubwa sana kwenye eneo la kiungo ukilinganisha viungo wetu tuliokuwepo nao namba 10, mtu kama Stephane Aziz Ki anakuwa na majukumu mengi sana kiwanjani, sometimes anakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo unapompatia msaidizi mwenye kiwango kikubwa kama cha Maxi Mpia Nzengeli, unaenda kuboresha kikosi chako kwa kiasi fulani. Angalia, tulikuwa na namba 10 mwenye asili kama ya Stephane Aziz Ki ambaye ni Faisal Salum. Tunaona amefanya move yake, amefanya swipe, ameenda Azam FC. Kwa hiyo kwenye timu kama timu tunahitaji kufanya backup. Siku Aziz Ki hayupo, siku Farid Mussa hayupo, tunahitaji kuwa na mchezaji mwingine wa kwenda kucheza. Kwa hiyo Maxi pia naona ni kama chaguo sahihi la kocha Gamondi kwenda kuwatumikia wananchi katika namba 10. Anaweza kucheza, nimekwambia, kama kiungo wa ushambuliaji au kama winga. Kwa hiyo unapompata mtu kama Maxi inamaanisha unaenda kujiimarisha katika maeneo mawili. Unaenda kujiimarisha kwenye midfield zone na unaenda kujiimarisha kwenye wing zone. Kwa hiyo ina maana unapompata mchezaji mmoja mwenye role mbili anaenda kukuofa kitu kikubwa sana kwenye team kuliko mchezaji ambaye utamchukua mmoja anaenda kukuofa katika nafasi moja. Kama unakumbuka mwanzoni alipokuja Stephane Aziz Ki, Coach Nabi alijaribu kumtumia Stephane Aziz Ki katika wing, lakini hakudeliver kitu kikubwa kama alivyokuwa akija kwenye namba 10. Lakini unapoenda kumpata Maxi Mpia Nzengeli, anaenda kucheza kwa kiwango kile kile anachocheza namba 10, anaenda kuwasha moto katika wings. Kwa hiyo inakuwa inatupa better option kwa sisi Young Africans. Ukiangalia kwenye msimu mmoja au kama sio misimu miwili au moja na nusu, tumekuwa tukitekeseka sana katika maeneo ya winga. Tunakuwa na wingers wengi lakini hawadeliver kile kitu tunataka kutoka kwa winga pase. Lakini unapoenda kumchukua mtu kama Max, ni mtu ambaye wa uhakika.
Hakuna mwanasoka yoyote na mfuatiliaji wa mpira Tanzania na East Africa Mashariki hapa asiyejua umuhimu wa kuwa na mchezaji kama Maxi Mpia. Kwa hiyo kama atafanikiwa kusaini kandarasi Yanga, naenda kuona Yanga nyingine kabisa, Yanga yenye kufunga magoli mengi kutoka ile Yanga ya 2-1, Yanga ya 1-0, ila tunaenda kuiona ile Yanga ya magoli mengi. Ni kiungo mwenye haiba ya kutafuta magoli muda wote anapokuwa kiwanjani. Ni kiungo asiyekata ringi kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo acha tusubiri, kama ni yeye sawa, tunaenda naye, na ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao ni dreaming players kuja kutumikia kocha Young Africans. Young Africans wamekuwa tukistruggle sana kupata wings. Angalia wenzetu Makolo Simba wamekuwa wamefanikiwa sana katika eneo la wings. Amekuja mtu kama Pape Ousmane Sakho, anacheza kwa kiwango kikubwa. So far so good, bad luck, matatizo tu, changamoto zilizomkuta Augustine Okrah, lakini bado still ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kucompete kabisa kwa wings zilizokuwepo Young Africans. Kwa hiyo acha tumuone kama Max atafanikiwa kuja kwenye hiyo move yake, itafanikiwa kutoka Kongo kuja Tanzania kucheza mpira, tutabariki kama mashabiki, na anakuja mimi na imani kucheza mpira kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ya nature ya namba 10 niliyokuwa nao na namba 10 anayocheza yeye. Kuna nyakati katika mechi kubwa na mechi yenye maamuzi unahitaji uwe na wachezaji ambao wanakupa better option, kama sio two option mpaka three option. Unapokuwa na Max kwenye mechi ngumu, kuna muda ata operate kama namba 10, kama atapata left back na left wing ambao watakuwa wanacheza kwa vipindi kama vya kushambulia na kukaba kwa nyakati. Mtu kama Joyce Lomalisa Mutambala anapoenda kucheza na mtu kama Maxi Nzengeli Mpia, anaenda kuonyesha kiwango kikubwa, kwa sababu wachezaji wetu wale back namba 3 na namba 2 ni wachezaji ambao kidogo walikuwa wanajaribu, kina Juma Shabani na kina Lomalisa wanasogea, wanatengeneza mashambulizi kwa nyakati, lakini wanashindwa kuconvert zile pasi zao za mwisho na zile cross zao kufunga magoli. Lakini unapokuwa na mtu kama Max pia unamrahisishia kazi Juma Shaban na Joyce Lomalisa Mutambala wanapofika katika zone ya kushambulia, wanakuwa tu wanaangalia wapi waweke pasi sahihi, yuko wapi namba 10. Na ukumbuke yule ni namba 10 ambaye anacheza kwa kulingana na flowing ya mpira. Kwa hiyo kuna muda ambao mpira akiona wapinzani wa timu fulani wako zaidi katikati kiwanjani, ana swipe kwenda kuwa winga. Kwa hiyo italeta ushindani mkubwa, better option, na itaimarisha kwa kiwango fulani kikosi cha Young Africans. Kama ni yeye, acha tubariki hivyo, tusubiri saa 2:30, saa 2:15 pale I think tutakuwa tayari tushajua utambulisho ni wa nani. Wakubwa ndo tunafanya yetu na ndo muda wetu. Watoto tumeacha wapige pige kelele, wenye wananchi ndo sisi wenye nchi. Kwa hiyo acha tuone kitachotokea muda huo uliopangwa na viongozi wa Yanga. Tunaona mambo mazuri yanatokea Young Africans. Young Africans tunafanya vitu kwa ukubwa wetu. Wewe tangu lini umefika Bongo ushaona mchezaji tangazo lake tu la kuwa branded la kutambulishwa kwenye klabu linakuwa na wadhamini kama CRDB? Kwa hiyo ujue tumetoka kwenye hatua moja, tumetoka kwenye usajili ule wa Albadiri au ule usajili wa kupiga kelele saa 7 za mchana, ila tuko kwenye usajili ambao ni kuanzia kwenye usajili, kwenye kits, ni kila sehemu ni engo ya kutengeneza mapato na resources kwa club. Kwa hiyo acha tusubiri tuone, hizo zinabaki kwa tetesi, lakini viongozi wa Young Africans wanajua wametuandalia nini. Unaweza ukasema ni huyo Maxi Mpia Nzengeli, lakini mwisho wa siku ukaona ni Fiston Kalala Mayele kaongeza mkataba. Mwisho wa siku unaweza ukamwona hata Thomas Gerard Mkude akiwa amesaini kwenye viunga vya Young Africans. Hakuna Mtanzania mwenye mashaka au mwenye ulakini na kiungo cha Jonas Gerard Mkude. Kila mtu anajua mpira siku Mkude akiamua kuturn up kiwanjani anaenda kukupa mchezo gani katika mechi husika. Kwa hiyo kama atakuwa pia ni yeye, litakuwa ni jambo zuri sana. Uzuri sasa hizi viongozi wa Yanga wanaangalia wapi kumepwaya, wapi kuna advantage, then wanaenda sokoni. Mimi juzi nimeona watu walikuwa wana question usajili wa Nixon Clement Kibabage. Nikamwambia Kibabage one is among of the best left wings and right wings right now in Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kibabage ni mtu ambaye atashambulia kwenye nyakati, kwenye vipindi fulani katika mechi, na kuna muda atakuofa kuzuia. Ni mara chache sana utawapata wachezaji wenye haiba ya namna hiyo katika zile nafasi anazocheza Kibabage. Kuna siku kuna mechi itahitaji wewe Young Africans unapocheza mechi kubwa, inahitaji uwe na double striker ili uweze kuconvert kila chance unayoipata, mpira uwe kwenye nyavu za mpinzani uweze kuandikisha magoli. Unapokuwa na mchezaji kama Kibabage Minswat, ni mchezaji ambaye atasaidia kupiga zile cross kwenda kwa washambuliaji wako, ni mchezaji ambaye